Wazee bana, I want us to have a very sober conversation, sawa? Sasa kuna story nimetumiwa hapa hivi na bazenga fulani yako New York. Yaani nyinyi mnaniwatch mkiwa New York na mimi niko Githurai. Oh my Lord Jesus. Okay, achana kwa part. Sasa huyu bazenga anaitwa Kelvin na akinitext alikuwa anasema aje that anataka ku advocate for fair labor practices. Now, huyu bazenga alikuwa ana suggest aje, okay, kama wewe una kazi hivi video itakubo, haina noma, but wewe watch tu utatupatia maoni. Okay, hata mimi sina kazi, but hiyo part si important, tuendelee. Usiki sasa Kelvin alikuwa anasema aje that hapa hivi Kenya, for us to ensure that kuna fair labor practice. Unasikia kwa US, na US ujue ni mahali penye hakuna stories za unemployment, like huko hivyo mboka ni kama ziko tu, si kama huko hivi Kenya mahali hatuna mboka. So Ubazenga alikuwa anasema aje that hapa hivi Kenya tunafaa kukuwa na weekly payments. Like mshande, wewe mtu uko na kazi, payslip afadhali ngoje mwezi ama upatiwe payslip yako like kila wiki kila wiki kila wiki. Aya, then alikuwa anasema aje that working hours za kufanya kazi hapa hivi Kenya zinafaa zikuwe 40 hours per week. So ujue 40 hours per week ni kumaanisha kama unafanya kazi kwa siku 7, useme 40 hours ni kama kila siku ufanya kazi siku ngapi? 40 divided by 7. Sema labda 6 hours. So ukiingia kazi by 8 a.m. plus 6 hours hiyo ni 14. So Ubazenga anamaanisha that ukiingia kazi saa 8 by ukiingia kazi saa 2 by saa 8 umeshachomoka. Then Ubazenga anasema aje that hapa hivi Kenya tunafaa kukuwa na hourly rate ya so moja. So anasema kwa hizo hours umeingia kwa kazi, hizo 6 hours per day unafaa ulipwe so moja so moja so moja. So hii ni kumaanisha aje that kama penye uko kazi unalipangwa maybe 250 per day, so 3 per day, like unafaa ukuwe unaenda mtaani na 600 bob. Now Ubazenga akiargue hivi vitu zote anasema that hizi vitu zote zitasaidia kutakuwa na ita reduce financial strain. Hiyo saa ni pande yetu sisi kama wenye wanafanya kazi. Okay, hatuna kazi. Like nasema saa kama wafanyikazi, unanielewa? Lakini sasa mimi nashangaa kama mtu analipwa 250 alafu Kelvin unasema ati tulipe mtu 100 bob per hour anafanya kazi 6 hours, hiyo ni so sita. So hii 350 ya juu si ina cause financial strain kwa employer. Ama hiyo part ni aje? Okay, achani hiyo part. Anasema that ikikuwa hivyo, kukiwa na hizi fair labor practice zenye anasema kutakuwa na fair competition na bado workers hawatakuwa exploited na employers wao. But unajua hapa hivi Kenya kitu kinatusumbuanga ni unemployment. Jesus. Like unemployment mazee. So unapatanga kama mtu anaambiwa job, watu wanakeleleshwa, like unapatana mtu ako miaka chwani, amefunga suti, amekasirika because amekeleleshwa kwa kazi siku mzima. Juu hapa Kenya kuna unemployment. But labor laws sijui kama zinaweza work place kama Kenya, place yenye watu wengi hawana kazi. So wewe ujue kama kuna mahali penye unaweza enda ukatae kazi ya 20K per month, kuna mtu akipata hiyo kazi ya 20K per month imembamba yake yote, na hiyo ndio kitu yenye inapatia employers kiburi. Hebu mnipe maoni sasa, either uko na kazi ama hauna, uwanja ni wako.